Ngoja niende kwa rafiki yangu tuone kama tashauriana kidogo. Odi odi.
Asante. Karibu. Karibu sana.
Oye.
Karibu sana. Habari nzuri, tuko vizuri. Karibu sana kwanza kiti.
Asante, asante. Asante.
Habari za huko?
Ah, ni nzuri.
Tuko vizuri.
Labda za kwako.
Ah, ni nzuri jamani. Sisi tumo tu, tunamshukuru Mungu. Karibu baba, tupo sisi.
I say, mimi kichwa changu hakiko vizuri.
Kwa nini?
Yaani kuna vitu vinanisumbua katika familia yangu.
La, kama vipi sasa baba?
Sijui. Mimi naona matatizo mengi tu yanatokea katika familia yangu. Na ni vigumu sana kuelewa. Ndio maana nimekuja hapa kumwangalia rafiki yangu hapa.
Aisee, ni vigumu kuona baba kama wewe unalia kama hivi aisee, kwamba familia imekuwa noma huku. Inawezekana kuna machangaliko mengi eti.
Ni hatari sana. Ni hatari.
Aisee, nimekusikiliza baba, ila tatizo ni nini?
Sijui ndugu yangu. Sijui yaliyonikuta hapa. Yaani familia yangu kila siku ni kelele tu, kila siku ni magonjwa. Sijui ila nasikia katika vijiji kuna sijui kuna matokeo jini, sijui kuna rezo gani. Na ndio maana sina amani sasa hivi.
Ah. Na mimi nilisikia, lakini hizo habari nilisikia tu mitaani kwamba wanasema kwamba kuna jini fulani huwa wanasumbua watu mitaani, kwenye majumba ya watu wanavamia tu na kuwashika watoto watoto hivi, anawakosesha amani mafamilia ya watu. Aisee, hatari.
Ndio.
Hivi tufanyeje sasa hapo baba?
Ndio.
Jambo.
Salama kwema?
Ah, salama salama.
Habari za masiku?
Kazi kazi.
Mimi niko tu yani, naona nimetoka shambani sasa hivi.
Sawa sawa.
Ndio naelekea nyumbani.
Ndio.
Lakini naona mmetulia, mnawazawaza, mnapanga maisha.
Sawa. Kama muda wetu huu bwana ndugu yangu. Kazi iendelee ya Samia Suluhu.
Ya Samia, eti.
Sawa sawa.
Mimi ngoja nielekee nyumbani kwanza.
Okay, thank you.
Tutaonana mida.
Ah, yes.
Ah.
We nani?
Naitwa Jini Queen. Natokea bahari ya saba.
Umekuja kutafuta nini hapa?
Na mlipokuwa mmekaa hapa, mlikuwa mnaongelea kuhusu jini. Jini mwenyewe ndio mimi hapa. Na nasikia katika familia yenu kuna mtoto anaitwa John Bosco. Muda sio mrefu mtampoteza. Mtampoteza. Hampo naye tena. Mimi ndio Jini Queen, hampo naye. Mimi natafuta nyota za watu. Nahangaika kutafuta sana nyota za watu.
Oh, Yesu.
Aisee.
Umeamini macho yako?
Kweli.
Kuna kitu umeangalia hapa?
Kweli.
Aisee. Kwanza nimeshangaa.
Na mimi nimekubali.
Au ndo jini walikuwa wanasema kabisa.
Nimekubali na nini?
Ameua watu, anapeleka nyota za watu. Yaani sielewi kabisa. Ila uhakika nimeupata.
Na mimi nimekubali.
Sio maneno tu.
Nimekubali.
Sio maneno tu.
Kumbe ndo maana ulikuwa unasumbuliwa sana kule nyumbani, ndo haya haya. Kwani isipokuwa bado tujayaongea, kwani ilikuwa bado haijatokea?
Sawa. Sasa rafiki yangu, ngoja niende nyumbani.
Umeenda?
Nimeenda nyumbani. Inawezekana hii jini atashinda nyumbani kwangu. Kwa sababu amezoea.
Au subiri kidogo. Subiri kidogo kwanza, tushauriane kidogo hapa.
Niambie.
Tulia kwanza.
Nishauri kidogo hapa.
Au Huo umetulia tu kidogo.
Nifanyeje?
Uongee. Kwa maana hii nilivyoona hapa ni hatari.
Si, mimi sikai.
Haya.
Yawezekana familia yangu inashambuliwa.
Haya, Kama hujakaa basi.
Si ndio? Haya, asante asante. Nashukuru sana.
Ndio, utawasalimia.
Ngoja niondoke.
Haya.
Ah, se, mambo haya kwa kweli ulimwengu ni majanga. Ila nitakuja kumwambia baba kwamba mdogo wangu anaenda kuchukuliwa. Ila ni maumivu kweli. Mdogo wangu ameenda kuniacha kweli. Mungu tu ndo ashughulike kabisa. Ila ni majanga sana. Mimi kilichonifanya niwaita hapa ili tuongee.
Mwanangu, mwanangu.
Mimi nilikuwa na rafiki yangu yule mwenyekiti, tukawa tunaongea. Sasa baada ya kuwa tunaongea tukaona miujiza imetutokea.
Miujiza gani mwanangu, miujiza gani?
Mimi sijaelewa make, nimehisi kama ni jini lilikuwa limekuja linasema kwamba linataka kumchukua mdogo yangu huyu John.
Mwanangu na wewe, mbona unani mzee wako nimeshazeeka, alafu unaniambia mambo ya jini na anachukuliwaje, amekosa nini mwanangu?
Sijui baba, ndo maana mimi naumia kwa kuwa mdogo wangu ameenda kuniacha jamani. Aisee, sijui nitakuwa na nani baba. Na mama alitoka hivyo hivyo, sijui yani nifanyeje.
Yaani wanangu. Mwanangu vipi? Matatizo mbona yamezidi? Umekosa nini mwanangu? Makosa gani ambayo umekosa? Wakati napopita huku kijijini nasikia matatizo huku na huku, huku na huku. Yaani naogopa wanangu, naogopa kabisa.
Hatimaye nilichoahidi kimetimia. Nimekuja kumchukua John Bosco. Nyota yake inahitajika katika bahari ya saba. Nyota yake inang'aa sana na majini wengi wanaitafuta sana.
Mdogo wangu amekufa au vipi? Mdogo wangu amekufa. Ah, mdogo wangu amekufa. Tunaenda wapi? Mdogo wangu amekufa. Mdogo wangu amekufa. Mdogo wangu amekufa. Baba, tunaenda wapi? Mdogo wangu amekufa.
Twende, twende mwanangu.
Tunaenda wapi jamani?
Twende wewe kwanza.
Yaani mdogo wangu amekufa hapa.
Mwanangu, twende.
Twende wapi?
Twende kwa mwenyekiti kamwelezee mwanangu wewe vipi? Twende kabisa.
Asante kweli baba, nakushukuru kwa maana yale uliyotuambia. Huwa tukienda kwa mwenyekiti akapiga ngoma, ndo watu watakuja kukusanyika na kuangalia ile tukio. Kweli nakushukuru baba uliyokifanya. Ni baba, twende. Twende jamani, twende mdogo wangu.
Kama tukimkuta itakuwa sawa.
Ndio twende.
Mwenyekiti!
Mwenyekiti.
Naam.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Mwenyekiti tumekuta.
Tumo. Karibu tumo kidogo, karibu. Karibu bwana tumo. Kuna nini ambacho kumewasibu katika usiku huu?
Aisee, matatizo mwenyekiti, matatizo ya sema matatizo mwenyekiti, matatizo.
Vipi jioni ya leo? Kulikoni? Karibu mkae.
Asante sana mwenyekiti kwa kuwa tumekukuta.
Aisee mwenyekiti, bora tumekukuta.
Karibu.
Kwa kweli mwenyekiti, bora tumekukuta.
Karibu.
Asante mwenyekiti, tumekukuta.
Angalau.
Tumo.
Sasa
Sianguke.
mwenyekiti, matatizo yamezidi kabisa.
Tusaidie
Hapa tunapokuambia tumetokezewa na jini sasa hivi ametoka kumuua mtoto wangu. Sasa hivi yani ninavyokuambia.
kabisa.
Kwa kweli matatizo yamezidi. Wewe mwenyekiti unasaidiaje?
Nini kimetokea?
Aisee, kwa kweli mwenyekiti, nilikuwa na wanangu tunaongea, tunafurahi, lakini tukatokezewa na jini pale pale. Mtoto wangu John Bosco ndo akauawa na jini. Nilikuwa naangalia na macho yangu mawili pamoja na mwanangu huyu.
Msaidiaje mwenyekiti?
Uhakika kabisa mmeona?
Kabisa, nakwambia ukweli mwenyekiti.
I bring my sacrifice of praise to the great and mighty God. I bring my sacrifice of praise to he who was and is
Za siku rafiki yangu. Tumepotezana siku nyingi, ulikuwa wapi? Nyumbani hata au kujulia hata hali tuangalia tunaendeleaje. Vipi rafiki yangu, mbona umepotea muda mrefu?
Nilikuwa nyumbani majukumu tu.
Hata kuwajulia rafiki yako hali zamani ni vigumu kuja kuwatembelea kuangalia unaendeleaje. Kazi kubwa, lakini inabidi uwe unawajulia rafiki zako hali, unaangalia unaendeleaje. Unajua maisha ni kujuliana hali, usipomjulia hali mwenzio hujui atakayekusaidia kesho ni nani.
Sasa hivi wa nyumbani tunaendelea vizuri. Kwa vizuri.
Habari yako?
Salama. Kwema nyumbani?
Kwema.
Naendelea vizuri.
Naendelea vizuri.
Yaani bora yule mtoto afe afai kwenye familia yetu. Yaani mke wa kaka anajidai eti ana hela.
Sio vizuri kumsema hivyo ndugu yako, ni heri muombee mema ili ya mtoto wako akamuone hapo. Ili kumbuka yule mtoto wa kaka yako ni kama mtoto wako.
Hata kama
Usimwombee vibaya ndugu yako, kumbuka mtoka tumbo moja, ni damu moja, inabidi muombee vizuri ili apate nafuu apone.
Kwa sababu yeye anajidai, angekuwa anajua hilo sangenifanyia hivi tendo alilonitendea.
Rafiki yangu, mimi ngoja niende safari niwahi nyumbani.
Haya, wasalimie.